Sasa waifu, sijakuelewa. Mbona umetoa tu nguo za watoto, za kwangu umeziacha?
Kwa hiyo unaleta hizo nguo zako na nakufulia.
Sasa ndio swali gani? Mimi kila siku nguo zangu ananifulia nani?
Sikia nikwambie. Yaani hapa nafua nguo zangu na za watoto tu. Wewe hizo nguo zako peleka kwa malaya yako akufulie nguo. Mimi sifui, peleka kwa huyo malaya wako.
Sasa ndo majibu gani? Kwa hiyo kumbe wewe umechukua tu nguo za watoto na zako unafua, umeacha zangu kwa sababu hiyo, si ndio?
Ndiyo, peleka kwa malaya wako. Si unamjali malaya wako sana kuliko mimi. Peleka huko akakufulie. Sitaki hizo nguo zako. Wewe peleka huko ndani.
Kwa sasa nataka nikuulize swali. Kwa hiyo kula je?
Kale kwa malaya wako.
Unasema?
Kale kwa malaya wako.
Unajua waifu, usijifanye chizi, mimi chizi vile vile, yaani usinione hivi mimi mwenyewe kichaa vile vile.
Huyu kisha wako unamletea nani?
Na mimi hela ya kula nitapeleka huko huko. Au hela ya kula bado tena nataka nikuachie?
Hela kula ni wajibu wako wewe kutoa hapa.
Ngoja niende kwa malaya wangu nipelekee.
God have mercy upon us.
Mume wangu, lete nikufulie. Lete basi nikufulie nguo.
Wewe umesema nipeleke kwa malaya yangu akanifulie.
Hamna. Lete.
Chizi, wewe chizi kweli kweli. Mambo ya kutishia kujamba na tundu la kualisha utakunywa. Wewe nitishie tishie.